Kama tulivyoambiwa, kituo hiki kimeanza kutoa huduma tarehe 6 mwezi wa 8 2020, na kama mnavyojua ofisi ya Rais TAMISEMI inahudumia wateja wengi. Sasa sisi tunasimamia mikoa yote 26, wilaya 139, halmashauri 185, lakini tunazo tarafa 570 ambazo tunasimamia pia, lakini kata 3956 na vijiji chini hapo tuna vijiji 12,319, lakini na mitaa katika mamlaka za miji kwa maana ya miji, halmashauri za miji, halmashauri za manispaa, halmashauri za majiji, tuna mitaa 4263. Lakini tuna ngazi ya chini kabisa ya vitongoji kwa viko 12,384. Lakini ofisi ya Rais TAMISEMI pia inahudumia watumishi wengi zaidi ya karibu 73% ya watumishi wa umma wako chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao ni pamoja na walimu. Tunao walimu, wateja wengi ni walimu sasa hivi zaidi ya 261,000, lakini sasa hivi karibu taajiri watakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba kwa kweli tuna wateja wa kila aina na nchi nzima. Na kabla ya kuanzisha kituo hiki wateja mbalimbali wakiwepo watumishi walikuwa wanasafiri kutoka maeneo mbalimbali katika nchi yetu kuja kupata huduma hapa katika ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao kwa kweli ilikuwa inaleta usumbufu sana. Labda ni mwalimu anahitaji wa uhamisho, nasafiri kutoka maeneo ya mbali, sehemu kama Ngara huko au Nyasa au wilaya ya Tanganyika huko na maeneo mbalimbali nchini. Kwa hiyo ilikuwa inaleta usumbufu mkubwa sana. Lakini kuanzisha kituo hiki sasa, mtumishi au mwananchi yote ambaye anahitaji huduma kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI hahitaji kusafiri tena, kutumia gharama kubwa na muda na usumbufu wa kila aina kusafiri kuja kufuatilia masuala mbalimbali hapa. Ni swala la kupiga simu tu, tumeambiwa hapa kuna huduma za simu. Mmeona wote hao watoa huduma wote wako tayari, na mmesikia wengine walikuwa wanaendelea kupokea simu kutoka maeneo mbalimbali na kutoa majibu. Kwa hiyo kituo hiki cha huduma kwa wateja cha ofisi ya Rais TAMISEMI imekuwa ni mwarobaini kwa kweli kutatua kero za wananchi. Watu walikuwa wanakuja wengi zaidi ya 100 kwa siku kuja kufuatilia masuala mbalimbali, na kuna kipindi walikuwa wanakuwa wengi zaidi. Kumbuka kipindi fulani kuna walimu walikuja zaidi ya 500 kule Mtumba wanakuja kufuatilia barua za uhamisho, lakini sasa hivi unakuta wateja kwa ofisi zote hapa Sokoine na kuna jengo lingine ambalo tunatumia na kule Mtumba, watumishi au wananchi ambao wanakuja kufuatilia masuala mbalimbali sasa hivi hawazidi 20 kwa siku, ukilinganisha na wastani wa wananchi au watumishi zaidi ya 100 ambao walikuwa inabidi wasafiri kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli kwa kuanzishwa kwa kituo hiki, na tumesikia toka kituo kimeanzishwa tumepokea simu au kituo kimepokea simu zaidi ya 15,886, ambayo ni idadi kubwa sana. Na watu wote hawa baada ya kupiga simu siku za nyuma wangefunga safari kuja hapa kufuatilia masuala yao mbalimbali. Na katika kusafiri kwa sababu ya wingi, na walikuwa wanajitokeza hata watu matapeli, utapeli watu wetu hasa mpaka walimu labda kwenye uhamisho. Maana uhamisho unatolewa bila gharama yoyote, lakini walikuwa wanaweza kukumbana na matapeli, kuambia kama anaweza kuwasaidia kupata uhamisho na kutumia gharama. Lakini swala hilo sasa limekuwa ni ndoto, haliwezi likatokea tena kwa sababu hawakutani na watu. Kwa hiyo nimtoe wito tu kwa wananchi na watumishi wetu ambao katika maeneo mbalimbali, wakiwepo ofisi zetu za mikoa, ofisi za wakuu wa mikoa, ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za wakurugenzi wa halmashauri na maeneo mengine, kukitumia kituo hiki kuwaelimisha wananchi au watumishi kuhusu uwepo wa kituo hiki ili kitumike vizuri ili kupunguza kero ambazo zilikuwepo siku za nyuma.
Huduma kwa wateja Ofisi ya Rais TAMISEMI kilizinduliwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2020. Na kituo hiki lengo kuu Ya kukianzisha ni kutoa huduma kwa urahisi na kwa gharama nafuu, kwa kuwa mteja anapiga simu na tunaamini ya kwamba watu wengi wananchi wa Tanzania wanamiliki simu. Kwa hiyo tunaamini kule aliko anaweza akapiga simu na kuweza kupata huduma yake ambayo anahitaji kufika makao makuu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tatizo kubwa ambalo tulikuwa tunalipata ni kwamba wateja wetu wengi walikuwa wanasafiri kutoka maeneo mbalimbali nchini kufika makao makuu hapa Dodoma kwa ajili ya kuweza kuhudumiwa. Sasa kituo hiki kimekuwa ni mwarobaini, kimeenda kuondoa hiyo adha ya usafiri ya watu kusafiri kutoka maeneo mbalimbali kufika makao makuu hapa Dodoma. Na kama mnavyoona, kituo hiki kina mifumo miwili. Mfumo wa kwanza ni wa kupokea simu na mfumo wa pili ni wa kusajili taarifa za mteja. Kama mngeweza kuona pale nyuma, ule ni mfumo wa kupokea simu ambapo inaonyesha watoa huduma wote kwenye kituo wako tayari wanasubiri kupokea simu. Na anapopokea simu, huyo mtoa huduma anamsajili huyo mteja na hoja yake. Na mteja anapewa ticket number kule haliko. Atapokea na ataambiwa kwamba hoja yako imepokelewa. Na hoja inapohudumiwa na mtoa huduma na inapopelekwa kwa msimamizi, kama mtoa huduma ameshindwa kuikamilisha ile hoja, yule mteja atapokea taarifa kwamba hoja yako imepelekwa kwa msimamizi wa kituo. Msimamizi wa kituo pia anaposhindwa kuimaliza ile hoja, ameamua kuipeleka idarani, mteja atapata tena taarifa kwamba hoja yake imepelekwa idarani. Na hoja yake inapokamilika, mteja atapewa taarifa tena kwamba hoja yako imekamilika, sasa unaweza kupiga simu kituo cha huduma kwa wateja ili uweze kupata taarifa kamili. Na utoaji wetu wa huduma katika hizi ngazi tatu ambazo nimezitaja, mtoa huduma anatakiwa ndani ya lisali moja awe amekamilisha swala zima ambalo alikuwa amepigiwa simu na mteja. Na lile swala anapolipeleka kwa msimamizi wa kituo, ndani ya masaa 24 msimamizi wa kituo anatakiwa awe ametoa majibu. Na msimamizi anaposhindwa, anapolipeleka idarani, ni ndani ya siku 3 ngazi ya idara inatakiwa iwe imetoa majibu yanayoridhisha ili mteja aweze kupewa majibu yake. Sasa huduma nyingi ambazo tunazitoa katika kituo hiki ni masuala mazima ya uhamisho wa watumishi ambao walikuwa wanasafiri kutoka maeneo mbalimbali kuleta barua zao au kufuatilia uhamisho. Lakini sasa wanaweza tu wakapiga simu kwenye kituo na tunaweza kuwahudumia. Pia kulikuwa na ishu ya stahiki za watumishi kwamba wengine wanalalamika hawajapanda madaraja kwa muda mrefu au mwingine hajabadilishiwa mshahara. Zote mteja anaweza akapiga, huyu mtumishi anaweza akapiga popote alipo na akaweza kuhudumiwa ndani ya kituo. Pia kulikuwa na malalamiko ya utendaji usioridhisha kwa watumishi wa kada ya afya. Pengine vituo vimechelewa kufunguliwa au pengine huduma haijatolewa kwa kuridhisha kwa wananchi. Wananchi wanapiga simu kwenye kituo na sisi tunaweza tukawasiliana na idara husika ya afya. Idara husika ya afya wanawasiliana na eneo husika na huduma inatolewa kwa wakati na tunapata mrejesho kwamba wananchi wanakubali, wanasema tumepata huduma kwa wakati baada ya kupiga simu kwenye kituo chetu. Pia wale maafisa ambao hawawasikilizi watumishi au wananchi kwa ujumla vizuri, wananchi wanapiga simu wakilalamika na tunafanya utaratibu huo wa kuwasiliana na idara zinazohusika na mamlaka za serikali za mitaa, na pia na wao wanawasiliana na wale watumishi katika zile mamlaka za serikali za mitaa, na mara moja wale watumishi tunashughulikia masuala kama hayo. Pia kuna mifumo mbalimbali ambayo inaendeshwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kama mifumo ya FAS, na saizi kuna mfumo wa usajili wa mifumo ya shule yote watumishi na wananchi wanapiga kwa ajili ya kutaka kupata maelekezo ya nini ambacho kinaendelea. Pia hata masuala ya ajira za serikali wanapiga wananchi na watumishi wengine kujua utaratibu wa ajira ukoje, ajira zinatoka lini, na sisi tunawajibu kwa kiwango kinachoridhisha kabisa, na wananchi wanaweza kupiga simu kwa mrejesho Kwamba wameridhishwa na majibu yetu. Sasa mafanikio kutoka kituo hiki kimeanzishwa tarehe 6 kilipozinduliwa mpaka leo, simu tulizozipokea, tumepokea simu 15,886 na wateja tuliowasajili kwenye mfumo ni 5,571. Hoja tulizozisajili kwenye mfumo ni 5,571. Na hii inafanya hoja ambazo tumezipokea na kuweza kuzifunga, tumeweza kuzimaliza kabisa, ni sawasawa na asilimia 99. Na ni asilimia 1 tu ya hoja zote ambazo zimeletwa kwenye kituo ndio ambazo bado hazijafungwa na zinashughulikiwa kwenye idara husika.